Bas, today is indeed a great day. It is indeed with assurance of honor, celebration, and profound respect that I've sacrificed anything to come and witness this koito or pre-wedding, waiting for the real wedding next on Friday.
Alafu finish.
And I told Kenya Defense Forces, Mark Chirchir, that I leave everything and attend. Dan, I know every single detail of you. Jacqueline, I know you more than any other person, dead, alive, or below. So, Dan, we went to State House with your rip and Mrs. Wall. Where is she? We met His Excellency the President, the fourth President of the Republic of Kenya. Alikuwa safi kwa character. Biwott ni family ya total man. Dan, wacha simu skiza. There is time for everything in life. There is time to be born, there is time to die. There is time to take wedding like today. And there is time to mourn or even to celebrate as we are today celebrating. Yangu ni harusi. Mimi nafurahi leo. Nimetoka ingine hapo Kipkorgot. Nikasema nitakuja hii, nifungie hii. Wezi maliza dunia, mi si Mungu nifanye maajabu. Wacha tu niatend harusi ya Jacqueline, nipe the level of energy done that William Chepkut has is indeed amazing, incredible. You cannot even compare. Hii kazi wajumbe akina Mark na watu wote wamenipea, niko na energy kubwa sana kuwafanyia kazi, lakini mi si perfect, nitafanya kidogo. Leo nimekuja harusi yako, nitatoa zawadi yenye itashinda ya kila mtu, kwa sababu Mungu amepea Chepkut zawadi ya ajabu sana ya roho. Wacha utajiri ya pesa, ya roho. Kuna mtu ananishinda kwa roho. So Jack, Dan, tumekupea kitu mzuri sana. When it comes to communication, persuasion, and connection, and engagement, consistency, name it, Jack ni sawa. So kama Chepkut nimekuja, hiyo ni sawa sasa. Hata harusi yangu, my boss Honorable Biwott na Moi walikuja na Professor Kamat, na mimi nasikia wewe natoka Matunda, mahali nimetoa bibi hapo Kapsumbeiwet, I don't have any problem. Ni sawa. Na hii family ya Jack ni sawa. Nilitoa ng'ombe kwa ile ya juzi, nilikuwa Ethiopia, ya leo sikutoa juu nilianguka. Nikaambia Mark nimeanguka, wakanipeleka na 99 na ambulance, nikaenda Nairobi Hospital, wakapima, sikukuwa na injury na kila kitu. So mimi nashukuru Mungu. Nikaambia Mark nitawacha kila kitu nikuje kwa harusi. Ara maganyo. Bas, nimemaliza, nawatakia heri na fanaka. Kiprop, naomba tu kitu kimoja. Na nyinyi hakuna pingamizi. Kura ya Kalenjin napewa Ruto. Sijui unafanya kampeni ya nini? Na kura yake ni automatic. Ama mnataka kujipendekeza sana? It's automatic. Ananaganu. Usine chepyoso yake chami imeche ilechi king'eng'en suwet kotam yani ko awa akongen kole ibo yoto. So Mami competition because hakuna Kalenjin ingine nataka president. So what's the problem, Kiprop? What is the problem? Kibirchini kura? Mi problem ne? Eh? Anan akenu? Kokeiminen kemewendi ile molin ileni kokon kura iwe Korea iwe Western Time wi Ukambani wi ola tugul. Kolen ka mheshimiwa ngalen inendet kobunu Ainabkoi constituency. Anan akenu? Ng'alal inye ng'al che very objective. Chu alak ko 100%. Kwanza kong'alal chorweng'ung amut kobarech ochei. Kwani otindoi regulator nopimone biik muguleldo? Ko ne koimi ne? Ara ngo ang Oscar no koyok tugun koserech kong'emech ak profe kong'em chi tugul imekenei ne? Koking'alal ne? Na ne Kiprop? Anan makitindoi biich achek? Haya, tomo ang'alal anemu onyo ya mwisho. Kergei muren socho melen hakuna mwanaume mwingine kushinda mwanaume na Dan. Kuna mwanaume mwingine kushinda mwingine, si yote ni sawa mbele ya Mungu. So hakuna superior ya humanity. We are all equal before God. And leadership indeed come from God. And I want to tell you, Kiprop, that leadership is a calling from God to serve humanity with honor, with integrity, as opposed to personal greed and sycophant. It's all about robust persuasion. It's all about engagement. It's all about negotiation. So maneno ya kifua tuache, tutumie tu lugha safi tu. Professor, wagenu professor. Yeah. So Jacqueline, saa ya zawadi nitatoa. So just be patient. Penda huyu kuliko any other human soul umepata. Dan ni mtu mzuri, wewe ni daktari. Egyptians, we love you. Chepkut is fast. I love all of you. I was in Egypt with the late Honorable Biwott, my boss. Egypt is a good country. Muko number one kwa towels na usafi na kila kitu. So maneno ya mahindi, tupande mahindi zetu. Profesa, nimetoa onyo kali hapa Kabasit. Nitaitisha Kabasit investigation na audit. Kuna gasi inatolewa kubwa sana inapelekwa kwa constituency yetu. So we want corporate social responsibility kwa area hiyo. Otherwise nitawaita, hata wewe Kiprop nitakuita, niwakalishe chini, niwaambie I'm a leader, people driven. Si mimi, si wewe unasema, ni raia wanasema. So hata wewe kura yako nakushukuru, mi niko ndani, unipee kura yako. Kama ni UDA ni sawa, hatujapinga, hatujasema neno lolote, hakuna kitu. So Dan, I wish you the very best. Professor, now it's my singular honor to welcome Cabinet Secretary, Minister wetu wa Education, Senator, Professor, Deputy Speaker sasa katika bunge. Yeye ni number 2 katika Kenya. Unajua president number 1, number 2 ni deputy, number 3 ni Speaker of the National Assembly. We command. Over to you, Professor. Bas, kongoi.